Na mimi ni mhasibu wa shirika letu, kampuni yetu ya Respect, na hapa ni tawi moja la ambacho tumekianzia, tumekifungua, ndo tawi letu la kwanza la Respect Barber Shop ambacho ipo Kinondoni Mwananyamala Komakoma,
Makao makuu tunazindua, kama ambavyo tumesema mwaka mzima, lakini wataingia lakini wa kunyoa wawe na pa kwenda, isiwe mtu umenyolewa halafu unaenda kushinda Leaders tena, unaweza kuharibu ile eneo.
na itatoa ajira ya watu kama nafikiria wastani kama 14
Barbershop leo na huduma zake kabisa, watoto na mama yao, sehemu
kwa hichi cha kwanza. Project yetu ya pili tunafungua hoteli Tabata na hoteli ya Respect tunaita Respect Eagle Hotel.
wanapata huduma zao vizuri, watu wazima, vijana, mpaka wakina dada kwa ajili ya kurekebisha baadhi ya vitu. Kwa hiyo niombe mahali hapa sasa ni rasmi, unaweza kupita pale ukashangaa shangaa ukaona ni namna gani unaweza kujipatia.
Tena tuna project ya tatu tutafungua tena Respect Barber Shop ambacho sehemu ambacho tutafungulia na nini ni tawi kubwa.
Asante. Na ninaomba
Respect ni tawi kubwa na ni shirika kubwa.
Ali, ninaomba sana kwenye hii meza ya vinywaji hapa kwenye vinywaji, tafadhalini sana, nikiachia maiki nikija mimi patakuwa pabaya sana.
Tunajaribu tu tufungue ajira kwa vijana wetu wa Kitanzania, na
Ninaomba watu wote warudi kwenye meza zao, alafu wahudumu wawahudumie.
muhimu ni tufungue ajira kwa vijana wetu wa Tanzania, tusaidiane katika hali hii ya kimaisha ya kutafuta.
Tafadhali sana, tafadhali sana. Huo ndio mwongozo. Imekuwa sasa ni fujo, ni vurugu, tunasahau kwamba tuko Respect Barber Shop.
Tunashukuru sana kwa ujio wenu, nashukuru sana mimi kama
Tafadhali na wewe kibonyo, vutia nje ya kamba kule, tafadhali sana.
nini wa Respect. Nashukuru kwa nyinyi kuja.
Okay, vuka kwenye kamba
Sina zaidi ya kuwapa bali ni shukurani tu.
yeah, hamna noma. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba watu wakae kwenye viti na kazi zinaanza usiku huu huu, kuanzia kesho asubuhi tunafungua kuanzia saa 1 asubuhi ni mpaka saa 6 za usiku.
Nashukuru sana. Na sisi tutaendelea kutoa ajira kwa uwezo wetu wa kifedha ambacho kitatokea, tutasaidiana. Tutafungua barber shop, tuna plan ya kufungua barber shop kama sio Dar es Salaam tu.
Ni saluni ya kipekee, mahali pekee ambapo ukimleta mtoto wako anaweza kuwa ananyolewa huku anapata na maono mengine kichwani, tofauti na ambavyo mtoto unampeleka popote alima, lakini nyumbani anaota anafukuzwa na mapanga tu.
Tunataka kufungua Mwanza, tunataka kufungua Arusha, tunataka kufungua Musoma, ndo chimbuko la Respect. Na tunataka kufungua sehemu nyingi tu katika nchi hii yetu ya Tanzania.
Kwa ni vizuri tujitahidi kupeleka watoto sehemu classic. Hiyo tunaandaa watoto.
Nashukuru sana.
Mungu awabariki sana, karibuni sana, jisikieni mko hapa.
Labda kama kuna swali nitaweza jibu moja ama mawili.
Kutakuwa kuna utaratibu wa vinywaji na vyakula kidogo mpaka tunafunga.
Kwa nini ulifikiria kuifungua Kinondoni?
Saluni yetu imezinduliwa rasmi leo. DJ, tafadhali.
Kufikiria kufungua Respect Kinondoni hapa ndo tuseme ndo center ya Tanzania. Tunaweza sema ndo center ya Tanzania, ndo 001 ya Tanzania. Na ukizungumzia Dar es Salaam lazima uzungumzie Kinondoni. Hapo ndo maana tumefikiria kwanza tuanzie Kinondoni, alafu ndo tukifungua kingine sehemu zingine.
Huu uwekezaji ni umetumia shilingi ngapi kuwekeza hapa?
Hiyo swali ni ngumu, lakini siwezi jibu. Naomba nisijibu kwa sasa hivi.
Game au katika maisha ya kawaida na vitu kama hivyo, but I respect na natambua mchango, pia natambua kama sasa hivi kuna hiyo Respect Barbershop imekuja na branch zingine zinakuja. Support, unajua sometimes sio kusupport pesa na nini, lakini watu wengine tuna followers wengi maybe katika social medias na nini, kuleta ile appreciation tu kwamba jamani kuna hichi kimetoka kwa mtu fulani, pia ni support kubwa. Kwa hiyo yeah, nimewaleta The Mafik, wametoa Passenger, wametoa Carola, wanakuja ngoma nyingine na zaidi na zaidi, na ngoma nyingine nimefanya nao na ngoma zangu nimefanya nao. It's all about project by the project. Watu wengi wanakuwa wanauliza, hey, baada ya Vumba mbona umechill kidogo? Lakini pia ndio maana tunazungumzia kupeana nafasi, umeelewa? Kwa hiyo kuna watu nimewaleta na of course after hapo tunakuja project baada ya project. Yeah.
Wa Bongo Flava
Unajua hamna kitu kizuri kama kusapotiana, sababu siwezi kusema kuna kitu kikubwa sana ambacho amefanya kwangu, lakini ile love na vile anaweza kuishi na sisi kama sasa kama sisi wasanii, anakuwa anatuchukulia kama watoto zake, unajua anatupa ushauri.
hapa, wewe lazima uwe wewe interview yako wachekeshaji.
Kuna vitu vingi vya maana ambavyo anaweza akavifanya chini ya kapeti ambavyo si lazima kuweza kuongea, ambavyo mtu vinakusaidia kwa upande mmoja au mwingine. Kwa hiyo ndio kikubwa kilichonileta hapa, sababu ni mtu ambaye
Nuh ni brand kubwa, na kama Nuh ni brand kubwa na tunaona kama Respect ameamua kufungua barber shop, wewe kama brand una nini ambacho unakuja nacho?
yeah.
Unawahi kufikiria labda kuanzisha kitu kama
Yeah, of course mimi nina saluni pia, lakini bado sijaanza kuitangaza, na saluni ambayo ipo karibu kabisa na nyumba yangu nilipojenga Kivule. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwenyewe pia nakifikiria kufanya, sababu napenda style pia za nywele.
Na vitu ambavyo vijana wanapenda kufanya kila siku. Kwa hiyo kutokana na kule mbali ambapo mimi nakaa na kuna ukaribu, ikabidi niweke saloon kwa ajili ya vijana. Yeah.
Nuhu, kuna project yako